Exclusive ZVP Online TV. Nyuma ya kamera ninaye Mudi Graphics. Walillahi alhamdu, leo nikiwa na mgeni wetu Khalifa Zakaria Umar. Karibu Sheikh. Naam, leo tunaye mgeni kama nilivyokuambieni, na leo tutaenda kuangazia kunako swali ambalo limekuwa likitredi mitandaoni, na swali lenyewe ni kama ifuatavyo. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na je, mali ima pato lisilokuwa la halali, je, matokeo yake ima mazalisho yake, faida zake zinazotokana na pato ambalo si la halali, je, yawezekana ukajengea msikiti ima ukajengea madrasa? Twende kwa pamoja tumsikilize Khalifa Zakaria Umar ili tuweze kupata faida kwa pamoja. Karibu Sheikh.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali elekezi kwa watukufu Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu juu ya utata ama mushkili wa suala la kujengwa misikiti ama madaris mubashara kutokana na suala zima la mali, namna mtu alivyoichuma. Mali inagawanyika sehemu kuu mbili tu, ima itakuwa ni ya halali ama itakuwa mali ile ni ya haramu. Lakini katika ujenzi kupitia mali ile ambayo utajenga madrasa ama utajenga msikiti, hukumu ya jengo alafu kuna hukumu ya mjengaji, ni vitu viwili tofauti.
Msikiti
Lakini wengi tuna hukumu jengo na mjengaji vinakuwa katika hukumu moja ambayo inakuwa ni kosa.
moja
Hukumu ya jengo linasimama kuwa ni jengo na linafaa kufanyiwa ibada ama kusomeshewa watoto ikiwa ni madrasa. Na ndio maana utakuta katika Qur'ani ukishalijenga jengo kama ni msikiti, sheria yake ama hukumu yake inarudi, unaambiwa wa annal masajida lillah, haiwi wa annal masajida lilbani, kwamba misikiti kwa wale waliojenga.
lillah
Misikiti inakuwa ni ya Mungu tayari, ishakuwa ni tafwidh. Kwa hiyo yeye aliyejenga, annal hukma lillah, hukumu inasimama kwa Mwenyezi Mungu kwa yule aliyejenga. Lakini jengo litasimama kuwa ni halali, halihukumiwi zaidi ya kuwa ni jengo la kufanyiwa ibada. Alichumaje anajua yeye na Mwenyezi Mungu.
jalla jalal.
Lakini jengo litasimama kuwa lina uhalali wa watu kuingia na kuswali, na kama ni madrasa ina uhalali wa watu kusoma katika madrasa ile, haina mushkili wa aina yoyote. Na ndio maana unakuta katika akwali za ulama wanasema katika sheria kuna sheria ndani ya sheria tena.
Tayeb.
Katika sheria kuna sheria tena ndani yake. Leo ukiwa na kanzu yako kama hii umeivaa, ukishapatwa na mkojo haina hukumu zaidi ya kuitwaharisha.
Na
Huwezi kusema ninaikausha, ikikauka naenda kuswalia kwa sababu imekauka.
salia.
Lakini tutapita katika sehemu zenye majani, ule umande, sawa, umande ukaganda katika kanzu, lakini ukifika msikitini unatazama, haya ni maji au mkojo. Sasa sheria inakutazama wewe utasemaje? Kwa hiyo ile sheria iliyowekwa tayari imeshatoka, inaangalia sasa ndani ya sheria, ambayo ndani ya sheria inakutazama wewe mwenye tukio lile, unasemaje wewe?
Tayeb.
Ukihukumu ni mkojo, hata kama ilikuwa ni maji, sheria inakwambia huo ni mkojo, haifai kuswalia. Ukisema ni maji, yani yakini ndio inatazamwa. Ukisema ni maji, hata kama ilikuwa mkojo, sheria inakwambia kaswali, kwa sababu yakini yako ndio imesimama pale, imekupelekea huko.
Nimekupelekea huko
Kwa hiyo hata masuala ya misikiti haiwi haramu jengo, bali inakuwa haramu mali namna alivyoichuma. Aliichumaje yeye, hii anaijua yeye na Mwenyezi Mungu, lakini haina hukumu msikiti au madrasa, zaidi ya kuwa jengo linasimama kwenye uhalali, uharamu utarudi kwenye mali
namna alivyoichuma.
namna alivyoichuma, haisimami namna nyingine tena.
Walillahi alhamdu.
Hivi karibuni tukiangalia katika kipindi cha mwezi Disemba 2019, lakini pia katika kipindi cha Januari 2020, pamekuwa na matukio ambayo shekhe amekuwa akiendelea kutredi katika mitandao ya kijamii. Kama tulivyoweza kuona mnamo mwezi Disemba, msanii Diamond Platnumz aliweza kujenga na kufungua msikiti katika mji wa Kigoma. Lakini pia tumeweza kupata mazingatio kuona tena pia mnamo mwezi huu, mwezi Januari, pamekuwa na msanii mwingine tena katika hao wasanii wa Bongo Flava, msanii ambaye anatambulika kwa jina la Alikiba, naye ameweza kujenga msikiti katika jiji la Dar es Salaam, Tabata kule. Nini hukumu ya wasanii kama hawa ambapo tunajua pato lao wanalitoa katika kuwakusanya watu na kuimba katika miziki, lakini pia hali kadhalika mali zile zinazotokana na pato lao lile katika vitu vyao vile wanavyovifanya ndo wametumia kujenga misikiti, lakini pia na kufungua misikiti ile. Sheria inawatazama vipi watu kama hao?
Nafikiri sheria inatazama kama hukumu za mwanzo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni matendo mangapi hufanyika yakaonekana madogo kwa sababu ya nia ya mtendaji, na matendo mangapi hufanyika yakaonekana makubwa kupitia hiyo hiyo nia ya mtendaji.
Wa alayhi salam. Tendaji.
Kwa hiyo hukumu inarudi kule kule kwamba aliyekuwa kafanya kakusudia nini? Unaelewana? Yeye kakikusudia nini? Nimekusudia lillah, najenga msikiti lillah, japo umepita na matangazo, na si kila kitakachotangazwa tuseme kuwa kinaingia kwenye mlango wa ria.
Na.
Vipo vinaingia kwenye matangazo, lakini visiingie kwenye mlango wa ria, kwa sababu ya utandawazi wetu namna ulivyokuwa. Leo wapo wengi wanaosimamia taasisi hizi kuzisimamia kujenga na nini, kama kuna taasisi inaitwa Alwadudu, lakini hawafanyi kitu chochote bila kuitangaza. Ni kwamba wao kwa kupitia matangazo yao ndo kunapatikana chachu sasa na ari kwa Waislamu, na mimi pia na jengo langu halijakamilika, atawatafuta.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo huwezi ukaingiza kwenye mlango wa ria suala lile, kwa sababu tayari anatangaza ili mali yake itumie njia sahihi. Lakini aliyeichuma kwenye mali kwenye njia ya haramu, mfano kama hao wataja, hatuhukumu moja kwa moja kuwa mtu kaichuma kwenye njia ya haramu, kwa sababu kauli za sheria zinataka unapomhukumu mtu
Na
una ushahidi wa kutosha. Hiki kitu lazima kisimame. Ndio maana hata mzinifu hahukumiwi tu tumchape fimbo 100 au tumpige mawe mpaka ithibati ya watu wanne walioshuhudia kitendo, sio wamesimama migombani, waone tendo lile la zinaa linafanyika, ndo akamatwe sasa achukuliwe hukumu.
mpaka ithibati ushahidi, tendo lile likifanyika
Sio nimemkuta na mke wangu, wanafanyaje? Nimekuta amekumbatiana. Hukumu hii bado kwanza haina ushahidi, mpaka patikane watu wanne tena wenye sharti zao, awe huyo mtu kabaleghe, awe na akili, awe Muislamu.
haina ushahidi wa kutosha.
Kwa hiyo hawa wamechuma kwenye njia gani? Wamechuma kwenye njia ya haramu, mali yao itasimama haramu, na wao hukumu yao hawatopata malipo ya aina yoyote kwenye jengo lile, bali jengo litafaa kufanyiwa ibada.
Ila kwa wao upande kwa yule mtu ambaye amejenga,
Haba manthura
sio ile wanasema kullu amali biniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
maana wa. Kwa hiyo yeye kainuia kweli.
Na
Unajua nia inakwenda inabatilika. Nia ile ile ulonuia inakwenda inabatilika. Huwezi ukasema kwamba mimi nimenuia kwenda hija halafu usipokwenda uhesabiwe umekwenda hija.
ulipo kwa nia yako,
Haiwezekani. Namna hiyo hamna atakaye haribu pesa zake. Wote tumekwenda hija. Kwa hiyo kweli mtu atalipwa kupitia nia, ila si kila tendo. Yapo matendo maalum ambayo utalipwa kwa misingi kama hiyo. Kwa hiyo yeye kama aliichuma kwa haramu akaja kutujengea msikiti, msikiti unasimama kwenye hukumu ya uhalali, jengo kama jengo.
jengo kama jengo.
Yeye matendo yake nakuwa ni vumbi, halipi chochote.
Labda nini ushauri wako kwa wasanii kama hawa ambao leo Khalifa Zakaria Omar unaweza kuwahusia wakiwa ni vijana wa Kiislamu, lakini pia wakiweza kuwashawishi wanadamu katika matendo ya kishaitani Unawashauri nini katika namna ya wao kumrejea Mola wao?
Ushauri wangu mkubwa, kwanza kabla ya wao, vijana tuliopo tuache kuiga.
Tayeb.
Tuna tabia ya kuiga, tena tunaiga hata katika usomaji wa Qur'ani. Mtu anachukua sauti ya msanii ndo anaisomea Qur'ani.
La ilaha illa.
Naam, sauti ya mziki ndo anaisomea ile Qur'ani. Utasikia mtu Qur'ani anaiimba, yani yataghanna, anaimba lakini sio ile ghinaa ya Qur'ani, anaimba kupitia mziki.
Na.
Kwa hiyo ushauri wangu vijana, kwanza tuache kuiga, na hawa wanaotoa misaada hii kama wameamua kurudi kwa Mola wao, basi warudi kwa kuacha yale ambayo yamesababisha mazungumzo yawe marefu kwa mashehe wengi na watu wengi wasiokuwa mashehe, kwa sababu yeye kajenga msikiti kwa kupitia pesa zake ambazo anajua mwenyewe alivyochuma, lakini akiamua kurudi moja kwa moja baada ya kuwa kashajenga msikiti alafu akasema narudi, yubadilullahu sayiatihim hasanat.
Na. Na.
Ndio Qur'ani nzima inazunguka namba yake kwa hapo, kwamba Mwenyezi Mungu utafanya utakachofanya, lakini mema anayabadilisha yanakuwa mabaya, yanabadilika yanakuwa mema.
Mabaya. Mema.
Kwa hiyo na mema pia anaweza yakabadilika akawa mabaya kutokana na nini unachokifanya hapa katikati. Sasa lakini la mwisho kwa kumalizia, kanuni ya dini ilivyo, kitu chochote Mwenyezi Mungu, wa kulla shay'in ahsaynahu kitab, kila kitu.
Na. Kitaba.
Yani yeye kajenga msikiti, kashaandikwa kuwa kajenga msikiti, atalikuta hivyo kwenye daftari, kajenga msikiti. Lakini je, utakuta pato au utakuta question mark? Unaweza kukuta question mark, ndo huna kitu.
Na.
Ulijenga sawa, lakini hukupata kitu kutokana na namna ulivyolichuma. Walillahi alhamd ala tamami wal kamal.
Nikushukuru sana Khalifa Zakaria Umar. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, kwa matukio mbalimbali ya dini ya Kiislamu usisahau kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele. Lakini pia kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera ninaye Moody Graphics, lakini pia na mimi mtangazaji wako Al-Ustadh Saidi Zubairi Said. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Walhamdulillahi rabbil alamin.